Ni mwaka wa uchaguzi bana, na tumeshuhudia namna ambavyo mastaa wengi, wanamuziki, waigizaji na watu wengi maarufu kutoka Tanzania wakionyesha msimamo wao wa kusapoti Mama Samia pamoja na chama cha CCM kupitia kampeni za mwaka 2025. Lakini bana, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wanahoji ni kuhusiana na baadhi ya mastaa ambao wanampost Mama Samia na kuonyesha sapoti yao kwake, lakini wanazima pia na sehemu za comment. Sasa maswali yanakuwa ni mengi, na miongoni mwa wasanii ambao wamefanya hivyo ni pamoja na Romy Jons bana, ameweka picha ya Mama Samia na kusema kwamba Oktoba tunatiki, lakini kwenye comment section bana, mshikaji amefunga comment section yake, na mwanzoni pia alikuwa ameruhusu comments. Kuna baadhi ya comments ambazo zilikuwa zimekuja nyingi nyingi, sasa akashinda kuhimili mzee, akaamua kufunga comment section ya kwake. Ukiangalia pia upande wa Mwasiti ambaye ni miongoni mwa wasanii wa Kongo sana muziki wa Bongo Flava, amemposti pia Mama Samia na kusema kwamba Oktoba ni moto na kuweka viemoji vya moto hivi, lakini pia comment section yake imefungwa kabisa. Tukiangalia upande wa pili pia kuna posti ya Kajala ambayo alikuwa ameandika kwamba Oktoba tunatiki mgombea urais Chama cha Mapinduzi na kuweka picha ya Mama Samia. Lakini hapo bwana amefunga pia sehemu ya comment na ameiacha kama hivyo. Mama ama Maua Sama pia ameweka nyimbo yake ambayo inajulikana kama Mama ni Mama na kusema kwamba Oktoba tunatiki na kuweka picha ya Mama Samia pia, lakini comment section ya kwake pia ameifunga. Ommy Dimpoz ameweka picha ya Mama Samia na kuandika kwamba #Oktoba tunatiki na kusindikiza na ngoma ya Oktoba tunatiki ya Zuchu, lakini comment section yake pia imefungwa. Unaangalia upande wa pili pia Irene Uwoya pia na mwenyewe amesema kwamba Oktoba tunatiki, ameweka picha Mama Samia, comment section yake iko off. Sasa hawa ni miongoni mwa wastaa wachache tu ambao tasema kwamba wametangaza msimamo wao wa kumsapoti Mama Samia mwaka huu 2025 kwenye uchaguzi ambao unakwenda kufanyika Oktoba mwaka huu 2025, lakini mashabiki wanahoji kwamba mbona inakuwa hivyo, mbona wanaweka picha Mama Samia, mbona wanaonyesha kabisa nia ya dhati ya kutaka kumsapoti Mama Samia katika uchaguzi huu ujao, lakini wanafunga na sehemu za comment kabisa. Ina maana kwamba wanaogopa kwamba mashabiki watawavamia kwenye comment section ama inakuwaje? Na wewe pia kama umepata fursa ya kucheki vitu, naomba tafadhali nisaidie kwenye comment section pale chini, niambie unahisi ni kwa nini hawa wasanii wanafunga comment section, wanahofia matusi ama wanahisi kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi? Maoni yako pale chini kwenye comment section tafadhali.